الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وقوله وهدى به الصراط المستقيم. قال الله عز وجل: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله aliamrisha haji، وبين الرسول صلى الله عليه وسلم كيفياته. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka wazi namna ya kuhiji. Waqala litakhudhu manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, rawahu Muslim. Thumma qala wa qawluhu wa hada bihi as-sirata al-mustaqim, akaongoza kupitia kwa mtume njia iliyonyooka. Qala Allahu azza wa jalla wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe unaongoza kuelekea kwenye njia iliyonyooka. Wa qala ta'ala wa innaka latad'uuhum ila siratin mustaqim, wewe unawalingania watu kwenye njia iliyonyooka. وقال الله عز وجل وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine nyingi. Fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na hii njia yake. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hilo Allah anakuhusieni ili mpate kuwa na takwa. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, fasabilu lhidayah maqsurun ala ittiba'i nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, njia ya hidaya imefupishwa kwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi ukapata hidaya isipokuwa kwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yu'badu Allahu illa bima jaa bihi rasuluhu alkarim sallallahu alayhi wasallam, haabudi Allah isipokuwa kwa ibada alizozileta mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yu'badu Allahu illa bima jaa bihi rasuluhu alkarim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haabudi Allah isipokuwa kwa ibada alizozileta mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wala tariq yusilu ila Allah illa bittiba'i ma jaa bihi sallallahu alayhi wasallam, hakuna njia inayomfikisha mtu kwa Allah isipokuwa kwa kufuata aliyoyaleta mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawezi mtu akienda kinyume cha mtume sallam halafu akadai kwamba anajiweka karibu na Allah kupitia mambo ambayo hakuyaleta mtume sallam, huyo anakuwa mbali, badala ya kuwa karibu na Allah huyo anakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amekwenda kinyume cha alivyoleta mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akifanya vipi. Kwa hiyo hakuna njia ya kufikisha kwa Allah isipokuwa kwa kufuata yale aliyoyaleta mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyoyaleta mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume haleti mambo kwa sababu ya hawa za nafsi yake, hapana. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo kila lililoleta mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tulifanye, na ndiyo maamrisho ya Allah yanavyosema. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah, alilokuleteeni mtume lichukueni mlifanye, alilokatazeni nalo liwacheni. Kwa hiyo hakuna njia ya kufika kwa Allah isipokuwa kwa kufuata yale aliyoyaleta mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh, wa hajatul muslimi ila alhidayah ila as-sirat al-mustaqim a'zamu min hajatihi ila at-ta'ami wash-sharab, mahitaji ya Muislamu kupata hidaya kwenda katika njia iliyonyooka, mahitaji haya ni makubwa kuliko mahitaji yake ya chakula na kinywaji.
Wa hajatul muslimi ila alhidayati ila as-sirati almustaqim a'zamu min hajatihi ila at-ta'ami wash-sharab. Mahitaji ya Muislamu kupata hidaya kwenye njia hii iliyonyooka, mahitaji hayo ni makubwa kuliko mahitaji ya Muislamu ya chakula na kinywaji. Lianna at-ta'ama wash-sharaba zaduhu fil hayati dunya, chakula na kinywaji ni chakula chake cha maisha ya duniani. Wasirata almustaqima zaduhu lidari alakhirah, lakini njia hii iliyonyooka ni chakula chake na ni zawadi yake ya nyumba ya akhira. Chakula na kinywaji ni zawadi ya hapa duniani tu, lakini njia hii iliyonyooka ndiyo zawadi ya nyumba ya akhira. Wa innal akhirata lahiya alhayawan law kanu ya'lamun. Walihadha jaa ad-du'a litalabi alhidayah ila as-sirati almustaqim fi surati al-Fatiha. Na kwa sababu hii ndiyo imekuja dua ya kumwomba Allah hidayah, atuongoze kwenye njia iliyonyooka katika suratul Fatiha, allati tajibu qira'atuha fi kulli rak'atin min rak'ati salah, sura ambayo ni lazima kuisoma kila rakaa katika rakaa za sala, sawaun kanat faridatan au nafila, sawa ilikuwa ni sala ya faradhi au ya sunna. Qala Allahu azza wa jalla, ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, isiyokuwa njia ya wale walioghadhibikiwa Mayahudi, wala dhalin, wala wenye kupotea hawa Manasara. Qala falmuslim yad'u bihadha ad-du'a باستمرار ليهديه ربه صراط المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Muislamu anaomba dua hii mara anaposoma suratul Fatiha, iwe ndani ya sala au nje ya sala. Muislamu anaomba dua hii bistimrarin, kwa kuendelea, ili Mola wake amuongoze njia ya wale wenye kuneemeshwa ambao ni kina nani? Minan nabiyin, mitume, wasiddiqin, na wasema kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihin, na watu wema. Wa an yujannibahu tariqa almaghdubi alayhim wadhdallin min alyahudi wan nasara wa ghairihim min a'da'i ddin. Pia Muislamu anamuomba Allah amwepushe na kumweka mbali na njia ya wale walioghadhibikiwa na wale wenye kupotea, wenye kughadhibikiwa ambao ni Mayahudi, na wenye kupotea ni hawa Manasara na wengineo katika maadui wa dini. Kwa hii ni dua adhim, hii ni dua tukufu. Kila Muislamu anapoomba anatakiwa ahudhurishe moyo wake, usiwe mbali na Allah, usiwe mbali na dua hii, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, haulai humus salaf. Tunamwomba Allah atuongoze njia ya hawa aliowaneemesha ambao ni salaf, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Waman yuti' Allah war-rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. قال وهداية النبي صلى الله عليه وسلم الجن والإنس إلى الصراط المستقيم هو النور الذي وصفه الله عز وجل به في قوله إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Hidayah ya Mtume صلى الله عليه وسلم kuwaongoza majini na watu kwenye njia hii iliyonyooka ndiyo nuru aliyoisifu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira.
Sisi tumekutumiliza wewe hali ya kuwa ni shahidi, hali ya kuwa ni mwenye kuleta furaha kwa wenye kukuamini, hali ya kuwatahadharisha wale wanaokukanusha, na hali ya kulingania kwa Allah kwa idhni yake, na ni taa yenye kutoa mwangaza. Faqad wasafahu Allahu azza wa jalla fi hadhihi al-aya biannahu sirajun munir. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wake katika aya hii kwamba ni taa inayotoa mwangaza, yudhi'u bihi lilibadi tariqa ilayhi subhanahu wa ta'ala, taa ambayo inawaangazia waja wake katika njia ya kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha aidan huwa ma'na an-nur alladhi wasafa bihi al-Qur'an fi qawlihi fa'aminu billahi wa rasulihi wan-nuri alladhi anzalna. Hii pia ndiyo maana ya nur aliyoisifu Allah katika Qur'ani, faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake, wan-nuri alladhi anzalna, na nuru tuliyoiteremsha. Fanuru alquran mashtamala alayhi min alhidayati ila as-sirati almustaqim, nuru ya Quran ni yale yaliyokusanywa na Qur'ani ambayo ni kuongozwa watu kwenye njia iliyonyoka. Fanuru alqur'ani mashtamala alayhi, nuru ya Qur'ani ni yale ambayo Qur'ani imeyakusanya. Yapi? Min alhidayati ila sirati almustaqim, ambayo ni kuongoza watu kwenye njia iliyonyoka. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qawluhu wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, maneno yake Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, na kwamba kiyama ni chenye kuja hakina shaka. Wa anna Allaha yab'athu man yamut, na kwamba Allah atawafufua waliokufa, kama badaahum yaudun, kama alivyoanza kuwaumba watarudi tena miili yao na roho zao. Wa anna saata atiyatun la raiba fiha, na kuamini kwamba kiyama ni chenye kuja hakina shaka, pia kuamini kwamba Allah atawafufua waliokufa, kama badaahum yaudun, kama alivyoanza kuwaumba watarudi. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, ilmu qiyam as-saa ikhtassa Allah bihi, ikhtassa bihi Allah azza wa jalla. Ujuzi wa kusimama kwa kiyama, ujuzi huo unamhusu Allah azza wa jalla, yeye ndiye anayejua kiyama kitatokea lini. Fa fi sahihi al-Bukhari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah, funguo za siri za Allah ni tano, hakuna anayezijua, hakuna anayejua mambo hayo isipokuwa Allah. Wa akhiruha, la mwisho katika hayo matano, wala ya'lamu mata taqumu as-sa'atu illa Allah, hakuna yoyote anayejua kiyama kitasimama lini isipokuwa Allah. Hadhi mafatihul ghaibi khamsun, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hizi ndio funguo za siri tano, hakuna anayejua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh hafidhahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallam indama yusalu anha yujibu bidhikri ba'dhi amaratiha, alikuwa Mtume sallam anapoulizwa kuhusu kiyama hujibu kwa kutaja baadhi ya alama zake. Wa kana sallallahu alayhi wasallam indama yusalu anha yujibu bidhikri ba'dhi amaratiha, alikuwa Mtume sallam anapouliziwa kuhusu kiyama hujibu kwa kutaja baadhi ya alama za kiyama. Fala ya'lamu ahadun ghayra Allah fi ayi sana wa fi ayi shahrin wa fi ayi yawmin min ash-shahri yakunu qiyamuha, hakuna yoyote anayejua isipokuwa Allah ni mwaka gani na ni mwezi gani na ni siku gani ya mwezi ambapo kiyama kitasimama.
Waqad jaa fi sunnah ani rasuli sallallahu alaihi wasallam annaha taqumu yawm aljumaa, imekuja katika hadithi kwamba kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, lakini hakuna katika hadithi kwamba ni mwezi gani, ni mwaka gani. Qala khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yawmul jumaa, Mtume anasema siku bora ambapo jua linatoka ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, katika siku hiyo ameumbwa Nabii Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku hiyo ya Ijumaa Nabii Adam alitiwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na katika siku hiyo ya Ijumaa alitolewa peponi. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, Qiyama hakitasimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Rawahu Muslim. Kwa siku imetajwa, lakini ni siku ya Ijumaa ya mwezi gani, ya mwaka gani, hiyo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala Sheikh, was-sa'atu tutlaqu wa yuradu biha al-maut 'inda an-nafkhi fi as-sur. Was-sa'atu tutlaqu wa yuradu biha al-maut 'inda an-nafkhi fi as-sur. Saa, neno saa linatamkwa na hukusudiwa maut. Wakati wa kupuliziwa lile parapanda hukusudiwa kufa kila ambacho hakijafa. Saa inatamkwa na inakuwa muradi wake ni kufa wakati wa kupulizwa lile parapanda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saatu illa ala shirari nnas, Qiyama hakitasimama isipokuwa kwa wale watu waovu. Watu waovu ndio watakaokuwapo kiyama kitakaposimama. Watu wema wote watakuwa wameshafariki, wamebaki watu waovu. La taqumu saa illa ala shirari nnas, rawahu Muslim. Wa kullu man mata qabla dhalik faqad jaat sa'atuhu wa qamat qiyamatuhu wantaqala min dari al-amali ila dari al-jaza. Kila aliyekufa, kila atakayekufa kabla ya kiyama, faqad jaat sa'atuhu wa qamat qiyamatuhu, imeshafika saa yake na kimeshasimama kiyama chake. Wantaqala min dari al-amali ila dari al-jaza, na amegura kutoka katika nyumba ya amal kwenda katika nyumba ya malipo ya akhira. Kwa hiyo as-saa tutlaqu wa yuradu biha al-maut 'inda an-nafkhi fi as-sur, wa tutlaqu wa yuradu biha al-ba'th. Pia saa, neno saa hutamkwa na hukusudiwa kufufuliwa watu, kama qala Allahu azza wa jalla fi ali fir'aun, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Moto wanadhihirishiwa Firauna na jamaa zake asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu saa, siku kitakaposimama kiyama watu wakafufuliwa. Adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, wataambiwa malaika waingizeni hawa jamaa wa Firauna katika adhabu kali. Waqala ta'ala, waqala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi lata'tiyannakum, watasema waliokufuru kiyama hakitatujia. Qul, waambie, bala, kwa nini? Wa rabbi, na hapa kwa Mola wangu, lata'tiyannakum, kitakujieni hiki kiyama. Wa hum innama ankaru alba'tha, hao likataa kufufuliwa. Kama qala Allahu azza wa jalla, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Walidai makafiri kuwa hawatafufuliwa. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, makafiri walidai kuwa hawatafufuliwa. Waambie kwa nini? Wa rabbi, na hapa kwa Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezewa yale mlioyafanya duniani. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Allah ni jepesi. Qawluhu wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha Wa anna Allaha yab'athu man yamut kama bada'ahum ya'udun. Qala Allahu azza wa jalla inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Wa qala ta'ala wakadhalika a'tharna 'alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha. Wa qala ta'ala dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Aya zote hizi zinathibitisha kuwepo kwa kiyama, hakuna shaka kwamba kiyama kitakuja. Waqad nassa fi hadhihi al-aya ala ba'thi man fil qubur. Allah ametaja katika aya hii kuwafufua au kufufuliwa walio katika makaburi, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Kwa hiyo Allah ametaja katika aya hii kufufuliwa walio katika makaburi, idhil ghalibu ala anna an-nasi annahum yudfanuna fil qubur. Ghalib ni kwamba watu wanazikwa katika makaburi. Ndio maana akasema hivi Allah wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, ni kwamba ghalibu ni kwamba watu wanazikwa makaburini. Walba'thu yakunu likulli man mata, hii kufuliwa inakuwa ni kila aliyekufa, kubira au lam yukbar, sawa alizikwa au hajazikwa. Kufuliwa ni kwa wote, kufuliwa ni kwa wote, aliyeliwa na mnyama, aliyeghariki baharini, aliyeteketezwa na moto, wote watafufuliwa. Ndio walba'thu yakunu likulli man mata, kufuliwa inakuwa ni kwa kila aliyekufa, kubira au lam yukbar, alizikwa au hajazikwa, atafufuliwa. Kama qala Allahu azza wa jalla wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut bala wa'dan alayhi haqqan walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Waliapa kwa Allah viapo vyao vya uhakika kwamba la yab'athu Allahu man yamut, kwamba Allah hatamfufua atakayekufa. Waambie bala, kwa nini? Wa'dan alayhi haqa, hii ni ahadi ya Allah ya haki kwamba atawafufua, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wa ibaratu al-muallif wa anna Allah yab'athu man yamut tashmalu kulla man mata qubira au lam yuqbar. Msemo wa muallif Ibn Abi Zaid al-Qayrawani kwamba wa anna Allah, anasemaje? Wa anna Allah yab'athu man yamut, Allah atawafufua waliokufa. Msemo huu unakusanya kila aliyekufa, kubira au lam yuqbar, alizikwa au hajazikwa. Msemo huu unakusanya wote. Wala'allahu ikhtara hadhihi al-ibara lishumuliha, na pengine amechagua msemo huu kwa sababu unaenea hao waliozikwa na ambao wamekufa bila kuzikwa, wameteketezwa na moto mabaniani, wote hawa watafufuliwa. Wasione kwamba ni majivu tu hawafufuliwi, watafufuliwa hivyo hivyo. Wa anna Allaha yab'athu man yamut, Allah atawafufua waliokufa, sawa wamezikwa au hawajazikwa. Qala Sheikh, kathiran ma yati fi al-Quran taqriru amri al-ba'thi bibayani thalathati umur. Mara nyingi huja katika Quran uthibitisho wa jambo la kufufuliwa kwa kubainisha mambo matatu. Kathiran ma yati fi al-Quran taqriru amri al-ba'thi bibayani thalathati umur. Mara nyingi huja katika Qur'ani uthibitisho wa jambo la kufufuliwa kwa kuweka wazi mambo matatu. Al-amru al-awwal at-tanbihu bi khalqi al-insani awwala marra. Kwanza ni kuelezea kuumbwa kwa mtu mara ya kwanza. Qala Allahu azza wa jalla awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Kwa Allah anaelezea Kuumbwa kwanza, kuumbwa kwa mtu mara ya kwanza. Hivi haoni mtu kwamba sisi tumemuumba katika tone la manii? Faidha huwa khasimun mubin, mara mtu huyo anakuwa ni khasimu, adui aliyewazi. Wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqah, akatupigia mfano na akasahau kuumba kwake. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, akasema mtu mwanadamu, man yuhyi al'idhama, nani atakayehuisha hii mifupa wakati tayari imeshachakafuka imekatika katika. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie ataihuisha mifupa hiyo yule aliyeiumba mara ya mwanzo. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwa kila kuumba yeye ni mjuzi. Kwa hiyo Allah anaelezea au khalqul insani awwala marra, kuumba kwa mtu mara ya kwanza. Anapoelezea jambo la kufufuliwa, anaelezea na kuzindusha na kutoa tambihi kwamba alimuumba mtu mara ya mwanzo, atashindwa vipi kumrudisha huyu na kumfufua mara ya pili. Waqala ta'ala wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, yeye Allah ndiye anayeanza kuumba kisha atarudisha kuumba huko, na hili ni jepesi zaidi la kurudisha kuliko lile la mwanzo la kuumba mwanzo. Wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ardi wa huwa al-azizul hakim. Wa qala ta'ala ya ayuha an-nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfah thumma min 'alaqah thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Enyi watu, mkiwa nyinyi mko katika shaka ya kufufuliwa, basi sisi tumekuumbeni kutokana na mchanga, thumma min nutfa, kisha kutokana na tone la maji, thumma min alaqa, kisha pande la damu, thumma min mudgha, kisha pande la nyama, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. وقال سبحانه وتعالى يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده، kama tulivyoanza kuumba mwanzo, kuwaumba mwanzo, tutarudisha kuumba huko. Wa'dan alaina, hii ni ahadi juu yetu, inna kunna fa'ilin, sisi ni wenye kufanya hivyo. Waqala afa'ayina bil khalqi al-awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid, hivi tulichoka kwa ule kuumba kwa mwanzo, bali wao katika labsin, matatizo na shaka ya kuumbwa kupya. Waqala ta'ala ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mtu anadhania kuachwa bure bure tu. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, hakuwa huyo mtu ni nutfa, tone la manii linaloruka. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, hakuwa huyo aliyefanya hayo yote ni mwenye kuweza kuhuisha waliokufa. Ikiwa ameanza kuumba mara ya kwanza, atashindwa vipi kurudisha kuumba huko? Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Al-amru thani, jambo la pili analoelezea Allah akielezea masala ya kufufuliwa watu, at-tanbihu biihyai al-ardi ba'da mautiha. Allah anaelezea kuhuisha ardhi baada ya kufa kwake ardhi. Ardhi ilikuwa haina kitu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaitia neema ardhi ile, ikaleta mimea na mazao na chakula. Qala Allahu azza wa jalla watara al-ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Utaiona ardhi ni hamida, ni ngumu, haimei kitu. Fa idha anzalna 'alayha almaa, tukishaiteremshia mvua, ihtazzat, inataharak ardhi ile, warabat, na humea, huzidi kumea kuwa nzuri ardhi ile, na humea min kulli zawjin bahij, katika kila mimea mbali mbali ya mazao ya chakula. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo ni kwa sababu Allah ndiye haki, wa annahu yuhyi almauta, Na kwamba yeye atahuisha waliokufa. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. وقال سبحانه ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى. Huyo aliyehuisha ardhi ndiye mwenye kuhuisha waliokufa. Innahu ala kulli shay'in qadir. وقال يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. Kwa hiyo Allah kama anavyohuisha ardhi baada ya kufa kuwa haina mimea, kisha akaifanya ni nzuri kwa mvua ikawa ina mimea, mazao, watu wakapata vyakula, ndio hivyo hivyo mtatolewa na nyinyi katika makaburi. Waqala ta'ala walladhi nazzala minas samai ma'an biqadar faansharna bihi baldatan maita kadhalika tukhrajun. Ni kama hivyo na nyinyi mtafufuliwa, mtatolewa katika makaburi. Waqala azza wa jalla wanazzalna minas samai ma'an mubaraka faanbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lilibad wa ahyayna bihi baldatan maita kadhalika alkhuruj. Tukahuisha kwa mvua hiyo mji uliokufa, ardhi ambayo ilikuwa imekufa haina mazao. Kadhalika alkhuruj, ni kama hivyo kutoka watu makaburini na kufufuliwa. Waqala ta'ala wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu libaladin mayyit faanzalna bihi almaa فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. Ni kama hivyo tutawatoa na kuwafufua waliokufa ili mpate maonyo na kukumbuka. Waqala ta'ala wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit faahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha kadhalika an-nushur. Kwa jambo la pili anaelezea Allah kwa faida ya kufufuliwa, atambihu biihya'il ardi ba'da mautiha, kuelezea jinsi Allah anavyohuisha ardhi baada ya kuwa ardhi ile imekufa. Sawa. Al-amru thalith at-tanbihu bi khalqi as-samawati wal ardi wa huwa a'zamu min khalqi an-nas. Pia kuelezea Allah kuumba mbingu na ardhi, na hili ni kubwa zaidi kuliko kuwaumba watu. Kuumba mbingu na ardhi hili ni jambo kubwa zaidi kuliko Allah kuwaumba watu. Qala Allahu azza wa jalla la khalqu as-samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nas walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kuumba mbingu na ardhi hili ni jambo kubwa zaidi kuliko kuwaumba watu, lakini watu wengi hawajui. وقال تعالى أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن، ولا hajachoka kwa kuumba mbingu na ardhi. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. وقال تعالى أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. وقال تعالى أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. وقال تعالى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها, hivi nyinyi mna nguvu zaidi, hivi nyinyi kuumbwa kwenu ni uzito zaidi au mbingu ndiyo kuziumba ni uzito zaidi alizozijenga Allah? Kwa kuumbwa kwa watu ni urahisi zaidi kuliko mbingu na ardhi. Aantum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. Khamisan al-ba'thu yawm al-qiyamah.
Alba'thu yawm alqiyama yakunu bii'adati alajsad allati kanat fi dunya, kufufuliwa siku ya Qiyama kutakuwa kwa kurejeshwa miili ile iliyokuwa duniani. Alba'thu yawm alqiyama yakunu bii'adati alajsad allati kanat fi dunya, kufufuliwa siku ya Qiyama kutakuwa kwa kurejeshwa ile miili iliyokuwa duniani. Litalqa ma'al arwahi athawaba wal iqab, ili ikutane pamoja na roho thawabu na adhabu, thawabu na adhabu kwa wale watu ambao walikuwa wamefariki. Walaysa liajsadin jadida lam takun mawjudatan fi dunya, si kwamba ni kwa miili mpya, kwamba watu watafufuliwa kwa miili mpya ambayo haikuwepo duniani. Mtu atafufuliwa kwa mwili wake ule ule aliokuwa nao duniani. Wa hadha huwa alladhi istabadahu alkufaru wa ankaruhu, hili ndio ambalo wameliona mbali makafiri wakalipinga jambo hili la kufufuliwa kwa miili ile ile. Qala Allahu azza wa jalla bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib a idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id, hivi tutakapokufa tukawa ni mchanga, huko ni kurejeshwa kuliko mbali, kwamba eti tutafufuliwa. Dhalika raj'un ba'id qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh. Anasema tumejua ile kiasi ambacho ardhi kinawapunguza, na kwetu sisi kuna kitabu chenye kuhifadhi kila kitu. Fabayyana subhanahu anna alimun bikulli dharratin min dharrati ajsadihim allati tanqusuha al-ardu minhum. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba yeye anajua kila dharra, kila kitu kidogo katika vitu vya miili yao ambavyo ardhi vimeipunguza miili hiyo kwao. Allah anajua kila mwili uliopunguzwa na ardhi, Allah anajua kiasi cha mwili ule kimepunguzwa kiasi gani. Fayuiduha kama kanat, halafu Allah anarudisha miili hiyo kama ilivyokuwa. Fayab'athu dhalika almayita bijasadihi alladhi kana alayhi fi dunya, kisha Allah atamfufua maiti huyo kwa ule ule mwili wake aliokuwa nao duniani. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh, tumekushajua kile kiasi ambacho ardhi kimepunguza kwa watu, na kwetu sisi kuna kitabu chenye kuhifadhi kila kitu. Kwa hiyo mtu atarudishwa vile vile alivyokuwa duniani. Waqala ta'ala wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayk thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Nabii Ibrahim alipomwambia Mola wake, e Mola wangu, nioneshe vipi utakavyohuisha mauta watakaokufa. Qala awalam tu'min, akamwambia kwani huamini? Qala bala, kwa nini naamini? Walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka unioneshe ili utulizane moyo wangu. Qala fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua ndege wanne, fasurhunna ilaika, yani watawanye. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha jaalia kwa kila jabali katika wao sehemu ya ndege hao. Thumma du'uhunna yatina kasaya, kisha waite watakujia kwa haraka haraka. Wa'lam anna Allaha azizun hakim. Wal ma'na kama dhakara Ibn Kathir an jama'ati min as-salaf anna Ibrahim alayhi salam qata'a at-tuyur al-arba'a, aliwakatakata hao ndege wanne, wa khalata luhumaha, akachanganya nyama zake nyama zao, wajaala ala kulli ra'si jabalin minha qita, akaweka kila juu ya jabali akaweka kipande cha nyama hizo. Thumma da'ahunna, kisha akaviita vipande hivyo. Fatajammaat ajza'u kulli ta'ir, zikakusanyika sehemu za kila ndege.
Kila ndege sehemu zake zikakusanyika pamoja. Hatta adati tuyuru ala ma kanat alayhi, mpaka ndege wale wakarudi vile vile walivyokuwa. Wa atat ilayhi sa'ya, na wakaja kwake hali ya kuwa kwa haraka. Huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea mfano wake jinsi atakavyorejesha miili ya wanadamu kama ilivyokuwa, akamwekea mfano huo Nabii Ibrahim na umma wote ujue jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyo na uwezo mkubwa wa atakavyokusanya miili ya kila mtu au mwili wa kila mtu, atamkusanya kwenye roho yake na mwili wake kama alivyokuwa duniani. وقال تعالى: ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Siku, kumbuka siku ambayo watakusanywa maadui wa Allah kwenye moto, fahum yuzaun, wao watakuwa wametawanywa. Hatta idha ma jauha shahida alaihim samuhum wa absaruhum, watawashuhudilia masikio yao na macho yao na ngozi zao kwa yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Mambo haya yatawashuhudilia. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaiha, hao watawaambia, wataziambia ngozi zao, kwa nini mmetutolea ushahidi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametutamsha Allah ambaye anatamsha kila kitu, ndiye aliyetufanya sisi tuseme na tutoe ushahidi. Wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un, yeye ndiye aliyekuumbeni mara ya mwanzo na kwake yeye mtarejeshwa. Wama kuntum tastatirun an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum, hiyo dhana yenu mlimdhania Mola wenu imekuangamizeni. Fa asbahtum min alkhasirin, mkawa ni wenye kupata hasara. Wa hadhihi alayat tadullu ala anna alajsad allati fi dunya hiya allati uidat. Aya hizi zinafahamisha kwamba ile miili iliyokuwa duniani ndiyo itakayorejeshwa. Washahidatil asma'u wal absaru wal juludu bil ma'asi allati amilaha ashabuha, masikio, macho, ngozi zitashuhudilia yale maasi walioyafanya hao wenye viungo hivyo. Viungo hivi vitatoa ushahidi kwamba huyu alikwenda kufanya maasi ya mahali kadha kadha, siku kadha kadha. Wa mithlu hadhihi alayat qawluhu ta'ala al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, leo tutapiga muhuri katika midomo yao na mikono yao itatuambia na miguu yao itatoa ushahidi kwa yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Wa qawluhu ta'ala yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambapo ndimi zao zitatoa ushahidi na mikono yao na miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Wayadullu ala dhalika min as-sunna hadithu qissati ar-rajul alladhi awsa banihi idha mata an yuhriqu jasadahu wa yarmu juz'an min ramadihi fil barri wa juz'an minhu fil bahri. Dalili ya hayo katika hadithi ni hadithi ya kisa cha mtu aliyewahusia watoto wake akifariki wauteketeze mwili wake kwa moto, halafu watupe sehemu yake katika majivu bara na sehemu nyingine wayatupe baharini, sehemu yake itupe baharini, sehemu yake itupe katika bara, majivu yale yatakaoteke, yani yaliyotoka katika mwili wake. Alitoa wasia huu kwa sababu ya kumwogopa Allah, kwa sababu ya kuogopa adhabu ya Allah. Faamara Allahu azza wa jalla bi an yukhraja, faamara Allahu azza wa jalla al-bahra bi an yukhrija ma fihi wal barra bi an yukhrija ma fihi. Allah ataiamrisha bahari Itoe vilivyo ndani yake, pia ataamrisha nchi kavu nayo itoe vilivyo ndani yake, hata ada aljasadu kama kana, ili ule mwili urudi kama ulivyokuwa wa mtu yule aliyeteketezwa na moto. Mafhumu hadha alhadith? Qala wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kwa ni hadithi sahihi, eh? Ni hadithi sahihi, na alihusia hivyo kwa ajili ya kuogopa adhabu ya Allah. Kwa hiyo akaona kwamba atasalimika akiteketezwa na moto, ule mwili wake kuteketezwa na moto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha ardhi, nchi kavu, hayo majivu yatoe, yamtoe mwili wake, na bahari ambapo sehemu yake baadhi yake ilitupwa baharini, pia Allah akaiamrisha bahari itoe sehemu yake hiyo, akakusanywa ukarudi mwili wake kama ulivyokuwa. Nasallallahu salama, Allahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.